Wakati wa kipindi cha maswali na majibu, swali liloulizwa na Mheshimiwa Susan Lyimo lilihusiana na jinsi ambavyo serikali imehamia katika majengo ya Chuo Kikuu Dodoma. Katika majibu yake, Mheshimiwa Mhagama ametetea kwamba kuna majengo ya kutosha na kwamba hakuna usumbufu wowote ambao wanafunzi wanaupata kwa serikali kuhamia katika majengo hayo. Sasa mwongozo naotaka kutoka kwako Mheshimiwa Mwenyekiti, taratibu za elimu kwa mfano haziruhusu watu wanaosoma elimu ya juu kukaa na watu wanaosoma elimu ya chini, kwa mfano shule za msingi au sekondari. Sasa je, ni sera ya Chama cha Mapinduzi kwamba inaona ni halali kuchanganya shughuli za serikali na mahali ambapo ni kitivo cha elimu ambapo tunategemea watu wasome wajifunze? Na mimi kwa mtazamo wangu na kwa mtazamo wa walio wengi, kuhamia Dodoma is more of a political move than economical move. Sasa tunataka wanafunzi wasome wawe katika mazingira mazuri. Je, ni halali kwa bunge hili? Na mwaka jana katika mpango wa serikali kulikuwa hakuna mahali popote ambapo serikali iliweka mpango huo wa kuhamia Dodoma. Tulisema serikali imekurupuka, hatukuwa na bajeti ya kuhamia Dodoma. Tumezungumza hapa kwamba serikali imekurupuka kutuleta Dodoma, na hii inadhihirisha kwamba serikali imekurupuka kuja Dodoma, sasa inakwenda kuvuruga wanafunzi wanaposoma.